Sasa Kavyu Nasri, naomba tuanze kutazama mchezo kati ya Simba na Coastal Union ambao utapigwa siku ya kesho. Tuanze kwanza na Coastal Union katika michezo ambayo wamecheza mpaka sasa, madhaifu yao yako wapi na wanapaswa kuboresha nini kumkabili mnyama Simba, walau waondoke na alama moja, walau waondoke na alama moja, ama ikiwezekana zaidi waondoke na alama tatu dhidi ya Simba. Tunaanzia Coast, eh? Karibu.
Sawa, hivi kwa nini walau waondoke na alama moja na kwa nini wasishinde kwenye huo mchezo?
Kwa sababu anakutana na mnyama Simba nguvu moja.
Sawa, nakuelewa.
Naam.
Coast naangalia kuna michezo mitatu iliyopita, wamepoteza michezo miwili na wametoa sare kwenye mchezo mmoja.
Ndio. Ndio.
Performance zao zimekuwa sio za kuridhisha. Inawezekana nikasema kwamba game ya Young Africans kwa ilikuja mapema, lakini hizi tangu ratiba ilipotoka timu zote kwamba zinafahamu ni kwa namna gani wanapaswa kuzikabili hizi timu.
Ndio.
Changamoto kubwa, nianze kwanza kwenye safu yao ya ulinzi. Ya, hiyo hapo ndio sehemu ambayo ningependa sana kuizungumzia.
Naam.
Wanapenda kuwa na umiliki wa mpira, wanapenda kuanza kufanya build up phase yao wakiwa wanatokea nyuma, taratibu taratibu kwa pasi fupi fupi, lakini sasa changamoto inakuwa wakifika kwenye half ya pili ni kitu gani ambacho wanachokifanya. Kocha wao mwalimu Fikiri Elias ni mmoja wa tacticians wazuri sana kwenye ligi kuu, lakini inawezekana labda ubora, nazungumzia kwenye game ya Young Africans, ilikuwa unawanyima.
Ndio.
Mnapofanya build up kutokea nyuma, mnapoondoka kutokea nyuma, wachezaji wote lazima mtambue kwamba kila pasi mnayocheza lazima iwe na usahihi.
Ndio.
Hii ni swala la kwanza ambalo lazima mlifanye, na iwapo mkipoteza pasi moja tu kwenye build up phase, ina maana kwamba safu ya ulinzi tayari ilikuwa ishaanza kuondoka kwenda juu na huku nyuma kunakuwa kuna uwazi mkubwa. Ndio hapo hayo ndio maeneo ambayo amekuwa anaadhibiwa sana. Hii ni changamoto ambayo iliyokuwepo, lakini kwenye aina hiyo ya uchezaji wao, tunasema kwenye maeneo ambayo yako wazi, maeneo ya uwazi, distance kati ya mchezaji mmoja na mchezaji mwingine wakiwa wanajilinda, changamoto pia imekuwepo hapo. Unaweza ukaona mabao ambayo wanafungwa.
Ndio.
Nitarejea kwenye bao la Mudathiri, anaingia kwenye box dhidi ya Coastal Union, anafanya vitu ambavyo yeye mwenyewe anavitaka, anampindua beki wa kwanza, watu bado wanafanya marking kwa kuangalia tu peke yao. Kwa hiyo ile compactness yao kwenye upande wa kujizuia bado sio nzuri.
Ndio.
Wana talent. Mimi ni timu ambayo tangu msimu uliopita nimekuwa nasema kwamba miongoni mwa timu ambazo zina mchezaji mmoja mmoja mzuri, Coastal Union nao ni miongoni mwa hizo timu. Kwa bahati mbaya zaidi wanaenda kumkosa nahodha wao Geoffrey Manyasi ambaye alipata kadi nyekundu kwenye mchezo uliopita dhidi ya Young Africans.
Kabisa.
Nadhani ni moja ya kiungo ambaye analeta utulivu ndani ya timu. Ni kiongozi ndani ya timu, wanaenda kumkosa. Sasa ni kwa namna gani mwalimu Fikiri Elias anaweza akaona anapunguza threat kwa jinsi anavyokuwa anacheza na Simba. Kwa nini nazungumza hivyo? Anaenda kukutana na timu ambayo itamlazimisha kupin back, kwenda kucheza nyuma. Sasa kwa madhaifu ambayo nimewazungumza, wakiwa bado hata wana defend wakiwa kwenye ile low block yao bado imekuwa haishawishi. Na hata ukiangalia tangu ligi imeanza wamefunga bao moja tu peke yake, kitu ambacho
Yeah. Wamefunga mabao mawili mpaka sasa.
mawili, kuna ile draw ya 1-1 na game ya Young Africans ambao Glad Kiala aliweza kufunga ya kumradhi.
Ndio.
Unaweza ukaona pia sio kitu kibaya, lakini idadi ya mabao ambayo unaruhusu na yale ambao unafanyaje unafunga kama hayawiani, inaonyesha kabisa inawezekana safu ya ushambuliaji inafanya kazi yake, lakini ulinzi ndio changamoto kubwa iliyokuwepo.
Yep.
Lakini inawezekana natoa judgment ama tunasema criticism ambao sio fair, kwa sababu daraja lao na Yanga sio sahihi, sio kubwa, haviwiani. Lakini najaribu kuona ni vitu gani ambavyo walijifunza kwenye mechi iliyopita, hizi mechi mbili zilizopita kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba.
Yeah.
Kwa hiyo leo nategemea ya kuona kila mchezaji anacheza kesho, kumradhi, anacheza akiwa na nidhamu ya hali ya juu, lakini changamoto za timu kama Coastal Union Ni kwenye upande wa akili, psychology. Unaweza ukawa na tactics nzuri, lakini kuna upande wa psychology ndio changamoto nyingi inapokuja. Kwa nini?
Na psychology kwenye eneo gani? Pande wa benchi la ufundi ama wachezaji?
Wachezaji. Kwa sababu makocha wengi, unajua ligi kuu imebadilika. Makocha wengi kwenye ligi kuu siku hizi wana mbinu kweli kweli. Lakini wachezaji kubaki kuna ule mlengo kwa dakika 90 inakuwa changamoto. Anaweza akakupa kwenye kipindi cha kwanza akacheza kwa dakika 30, baada ya hapo mashambulizi yakiwa yanazidi kuwa mengi wanatoka kwenye mlengo. Kwa hiyo ni mechi ambayo unaona Coastal Union, alafu kitu kingine hapo hapo, Coastal kucheza na Simba kwa hizi siku za karibuni wamekuwa wanajiamini sana.
Ndio.
Sio timu ambayo unategemea itaenda kukaa nyuma wakikutana na Simba.
Sahi.
Ushindani umekuwa wa hali ya juu. Kwa hiyo nategemea pia Simba wapewe mechi kweli kweli, haitakuwa mechi nyepesi, ingawa wanaingia kiwanjani kila mtu akiwa anawapa nafasi ya wao kuweza kupata matokeo.
Haya, mambo hayo ya Coastal Union na msimu uliopita mechi ambayo imepigwa hapa Dar es Salaam ilikuwa 2-2 na mechi ya kule Tanga Tanzania iliisha 2-1.
Moja.
Kitakwimu iko hivyo Na sasa tufanye hapa jitihada za dhati kumtafuta msemaji wa Coastal Union, Coastal Union.
Kabisa.
Lakini kabla ya kumtafuta msemaji wa Coastal Union, namuona hapa Ahmed Ali amekuja hewani, na Ahmed Ali tayari hapa moja kwa moja na kupandisha hewani. Tuzungumze na wasikilizaji, mashabiki wa Simba pamoja na wanachama wako. Ahmed Ali, habari za asubuhi?
Salama kabisa hapo Mkaya, habari kwako?
Bwana, sisi tuko vizuri sana hapa Crown FM na tuko sawa sawa, na lengo zaidi tumekutafuta Ahmed kutujuza kuelekea mechi yenu dhidi ya Coastal Union. Kwanza, hali ya kikosi kipo sawa sawa mpaka kufika sasa?
Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hali ya kikosi iko ni njema kabisa tangu tumerejea kutoka Singida.
Ndio.
Tumekuwa na kambi mfululizo ya kujiandaa na mchezo wetu huu dhidi ya Goso Kaya, na tumshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinakwenda sawa sawia, nyota wetu wote wapo katika hali nzuri. Tulikuwa na changamoto za hapa na hapa za majeruhi, lakini kwa sasa tunaendelea vizuri. Mlinda mlango Jibril Kasari Tanja anaendelea vizuri sana. Lakini Yusuf Ali Kagoma naye vile vile anaendelea vizuri sana. Nickson Kibabage afya yake imeimarika pakubwa.
No.
Kuna uwezekano mkubwa watatu hawa wote wakawa sehemu ya mchezo wetu hapo kesho.
Kanda ya Ziwa pamoja na Singida, kwenu kama uongozi mlitathmini vipi baada ya kuondoka na alama 9?
Ya kanda ya Ziwa tumekuwa na mafanikio ya 80% kwa sababu tumeshinda michezo yote mitatu.
No.
Tumefanikiwa kuondoka na alama zote 9. Ukiangalia kwa mfano msimu uliopita kanda ya Ziwa japo Kagera haikuwepo, lakini kanda ya Ziwa tukichukua Singida na Mwanza msimu uliopita tulichukua alama 4 badala ya alama 6, kwa maana tulidondosha alama 2 baada ya kupata sare dhidi ya Pamba Jiji.
Ndio.
Na mwaka huu tukijumlisha na Kagera tumechukua alama 9. Maana yake ni kwamba kwenye kiwango cha asilimia